Tuongee ule ukweli Goza. 90% ya wachezaji wa Yanga ni wachezaji wa kawaida tu. Unaelewa eh? Yaani huo ndio ukweli. Sasa Tunajificha kwenye vichaka vya kusema sio paka, sio nini, unaona?
Hamna maajabu. Nyau.
Ni vichaka, lakini ule ukweli hata ukimuuliza tu mtu yote, mchukue tu shabiki yoyote ule wa mpira, hata akiwa wa Yanga, hata Daudi ukimuuliza, hebu nichukulie wachezaji wa Yanga, sawa eh?
Hujuma.
Unaowafahamu wewe, hawa ndio cream. Wakizidi sita ambao unawachukua unaambia bwana hawa sasa nawapeleka pale kwenye kikosi cha Simba wakaanze kwenye first 11. Utaanza unadokoa Mukoko, Priscilla, Faisali, umeelewa? Labda golikipa Metacha kabla kipindi kile hajakuwa namna gani, utataja yule ya tatu Saido, umeelewa? Lakini ukiambiwa swali hilo hilo uchukue wachezaji wa Simba pasipo kuweka unazi, chukua baadhi ya wachezaji wa Simba waingize kwenye kikosi cha Yanga, unaona wachezaji ni wako wengi. Kwa hiyo ina maana Mpira ni kwa sababu ni mchezo wa wazi, kuna kitu kinaitwa form na nini Ibra?
Panga pangua.
Na class. Sisi tuna wachezaji wenye form, umenielewa eh? Kwa sababu anacheza kulingana na mazingira na alivyoamka na nini. Form ni permanent, ni temporary. Umenielewa? Class ni permanent. Unapokuwa na mchezaji kama Faisal Salum, Faisal Toto, sawa? Fei Toto, nyinyi mnapenda kumuita Fei Toto. Fei Toto ana form na class ndani yake. Yaani kwamba ukimwona ndo yule yule abadiliki. Umenielewa? Lakini wengine wana mara kiwango kinapanda, mara kiwango kinashuka. Unanielewa? Sasa hii inatokana na nini? Hii inatokana na pale tunapoanza kufanya usajili. Ukikosea pale, mimi Goza kila siku naongea. Si kila mchezaji mzuri anaweza kucheza ligi yetu ya Tanzania.